Naam, kama kawaida tena tunakutana kwenye session tofauti tofauti ambazo za kujifunza na kuweza kuelewa na kuweza kupata skills and knowledge jinsi ya kutumia kompyuta pale popote ulipo pasipo kuhitaji msaada wa mtu mwingine. Kama kawaida leo tunaenda kujifunza jinsi ya kuweza kuprotect faili lako pasipo mtu mwingine kuingia. Yaani kama una document yako katika Word ambayo umeitengeneza, then hii inasaidia kuweza kuprotect document yako pasipo mtu mwingine kuingia na kuweza kuifungua na kuweza kujua hiyo document yako, maanake inakuwa ipo confidential zaidi. Kama ilivyo semwa na viongozi wetu kwamba this time kutakuwa kuna security za taarifa za watu binafsi. Hii ni moja ambayo pia itakuwa inasaidia. Mfano tunatumia kompyuta moja tunatumia zaidi ya watu watatu, wanne au watano. Kwa hiyo kila mtu anakuwa anatumia hiyo kompyuta kufanya mambo yake, then akiondoka, maanake zile personal file zake maanake zinakuwepo pale, dokumenti zake zinakuwepo, maanake akija mtu mwingine inakuwa ni rahisi sana kuweza kuona au kugundua kwamba mwenzangu alikopo anaandika kitu gani. So leo tutaenda kuweka password kwenye faili lako, password kwenye faili lako, maanake mtu yote akiweza kuingia kwenye hiyo faili lazima itamdai password ili aweze kuingia kwenye hiyo faili lako. Okay. Hapa nina kama kawaida mimi nafungua faili langu. Hili ni faili langu hapa, so nitalifungua hili faili. Kwa mfano kama hapa akija mtu yote kwenye kompyuta yangu, maana yake atakuta mafaili yako open. Maana yake akifika tu anaweza kafungua. Kwa mfano hapa amefungua hii, kaifungua, kwa hiyo anaweza kasoma na akajua kwamba kitu gani nalenga kwenye hii document yangu hapa. Kwa hiyo sasa ili kuweza kuto kumruhusu wewe kuingia moja kwa moja, nitakachokuwa nakifanya sasa ni kuweza kuiweka password hiyo document yangu. Nafanyaje sasa hapo? Hatua ya kwanza nitaenda kufungua faili langu. Hili ni faili au ni document yangu. Nitaifungua hii document yangu hapa, si ndio? Nikishaifungua document yangu, hii ni hatua ya kwanza kabisa. Hatua ya pili, nitaenda kwenye upande wa pembeni kabisa huku ameandika file. Kwenye upande wa pembeni kabisa ameandika file, then nita click. Nikisha click nitaenda kwenye sehemu ambapo pameandikwa save as. Save as. So nita click save as, itakuja hivyo. Nikishatoka kwenye click hiyo ni save as, then nitakuja kwenye sehemu moja pameandikwa chini, pameandikwa tools. Tools hapa pameandikwa tools, this one. Pameandika tools. So nita click kwenye hii mshale hapa pembeni. Nikisha click kwenye hii mshale hapa pembeni, nitakuja kwenye sehemu moja pameandikwa, ngoja ni zoom, pameandikwa general option, general option. Nita click in general option. Nikisha click general option, then itakuja hii session hapa, itaniambia password to open, then password to modify. So mimi nitaandika password zangu sasa. Kwa mfano mimi nitaandika tu 1 2 3 4, 1 2 3 4. Nimeandika 1 2 3 4, then hapa chini password to modify, maana yake nitazirudia zile zile password ambazo nimeandika pale juu. Kwa hiyo nitaandika 1 2 3 4. Sawa. Then nitakuja okay. Then nikishakuja ku okay, nitakuja kuzirudia tena zile zile password 1 2 3 4. Nikishaandika 1 2 3 4, nita click okay. Nitarudia tena 1 2 3 4, 1 2 3 4. Nita click tena okay. Kwa hiyo hapa sasa nitakuwa nimeshaweka nini? Password. Nitasubiri kwanza iweze kuload, maana yake iweze kujisave kwa update changes. Hapa nitakuwa nimeshaweka password zangu. Kwa hiyo nitasubiri mpaka hiyo loading iweze kufanya nini? Kumalizika. Okay. Kwa hiyo hapa sasa nitaenda kusave. Nitatoka sasa, nitai cancel, nita cancel hapa, nita refresh kama mara mbili hivi, then nitajaribu kuingia sasa. Naifungua tena. Nikishafungua tena kama unavyoona hapa, sorry kidogo simu yangu ina nani. Kama unavyoona kidogo hapa inakwambia password to open.
Password to open. So password zangu kumbuka kwamba ni 1 2 3 4. Sasa hapa nitaandika 1 2 3 4 5 ili niangalie kama je itafunguka. Nita click OK. Inaniambia the password is incorrect. Word cannot open the document. Umeona, kwa hiyo password ipo incorrect. Kwa hiyo nitakachofanya nitafunga tena, nitaifungua, alafu nitaandika password zangu 1 2 3 4. Nishaandika password zangu 1 2 3 4, then nitakuja kuclick OK. Nitarudia tena 1 2 3 4. Nitaclick OK. Kwa hiyo hapa faili langu litakuwa limeshafanya nini? Limeshafunguka. Hiyo ni njia rahisi ya kwanza ku protect document yako ama faili lako kuwa confidential zaidi kwa kuto kuonwa na mtu yoyote. Naitwa Charles Kayombo, Master of Tutorial Computer. Niko vizuri zaidi. Asanteni.